Champagne mwenyewe yuko kwenye mpini kabisa, yani mnaona hapa mambo ni amazing sana yani. Du, I say.
Gari iko pale sio yangu mimi peke, ni yetu si wote. Siwezi nikaona Black Jim njia nimwache. Haiwezekani. Iko pale kama ni atakuwa anakuwa na shida, iko anatenda mu vitu vyake. Aki achukue gari aende mu vitu vyake juu anapenda mwanamke sana. Uingie mule gari usikie. Ukiingia mule gari uko sababu uko munani, uko muneji. Climatiseur ya ajabu. Tolo Fizi the fans. The promise, the featuring.
Yeah.
The nice featuring, the king featuring, the featuring number one in East Africa, in Africa. The fans, I love you, I like. Abafanzi banje ndabakunda cyane. Kwanza iyi muduga irakomeye cyane.
Platform Show.
Platform Show.
Na tunashukuru sana kuona watangazaji media ambazo tunaziheshimu Burundi, media ambazo zinatangaza muziki wetu na zinatupa kipaumbele sana kuitika wito wetu. Leo ni siku maalum ya Mista Champagne aliweza kuiandaa sababu ya kuitangaza kwanza kazi yake na pili kuitangaza ndinga yake mpya ambayo aliipata. Kwa hiyo tunashukuru sana kuona mmeitika wito wetu. Nafasi ni ya kwenu kuweza kumuuliza Champagne swali lolote. Yeah. Kwa hiyo jisikieni uhuru kwa swali lolote kuhusu masuala ya jinsi alianza kuchangisha gari mpaka jinsi gari ilipatikana na gari mtaiona. Tunashukuru sana kwa kutupa nafasi.
Swali la kwanza, Mista Champagne, hongera sana, umepata ndinga. Hii process kidogo imechukua muda. Kwanza unajisikiaje? Tunataka tujue unajifeel vipi, unajisikiaje leo?
Gari tayari iko. Ni gari ya ajabu sana. Inatakata ajabu. Na najisikia bien, najisikia raha sana. Unajua mimi kama binadamu unasema kitu na Mungu anakubali, kisha washabiki wenye walomba hicho kitu wanakifanya, ni lazima usikie raha. Yaani nasikia raha, nasikia nafurahi. Yaani hapa sai nani mlete bidoa mai mlimwangi kwa mai. Wala mchunge kwanza msimwangi kwa sai, mtalimwangia sasa tunamaliza. Mkilimwangia sasa hivi itaribika, microphone itaruana ajabu. Ya ndio hivyo.
Inasemekana kwamba kuna michango ya watu wengi huko pale kwenye gari, mashabiki na nini. Wengi wanatokea sehemu gani, pande zipi haswa?
Bo, bafana balichanga ajabu. Balichanga franga mingi sana na sio kusema seme fasi fulani ndio ilitoka sana, me wote balichanga. Unajua kunaweza kuwa yule mwa kutoa pesa lakini alikuwa anaomba Mungu vraiment hivi vitu viendeke tu bien juu mimi napenda Mista Champagne sana. Unaona yule alichangia. Kunaweza kuwa mwenye alitoa dolari moja, dolari mbili alichangia. Na nikisema nitae watu wote wenye walichanga ndasahau wa moja. Ya inchi kwenye kutoka bengi mingi. Kiukweli Amerika ndio watu wengi sana Amerika walichanga. Fasi ya pili ni Canada. Fasi ya tatu ni Burundi. Burundi, Belgique. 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 Fasi ya tatu ni Belgique. Juu nikisema hapa majina ya watu kwa watu walichanga, watu ya majabu wengine walichanga me tabataya baadaye. Yeah.
Okay, tunakuona umekaa hapa na watu wako DJ Pro pamoja na DJ Mario. Hawa wana nafasi gani juu ya hilo gari au juu ya muziki wako? Wana nafasi gani kwako?
Hapa ni famille. Kisha unaona hapa deja ni famille. Hii ni famille moja ya ajabu sana yenye mkipima tu kuleta vurugu kwa DJ Pro yule unakoroga, unamvuruga Champagne. Kipima kuleta vurugu kwa DJ nani, kwa Mario yule unamkoroga DJ Pro. Ukipima kuleta vurugu kwa Mista Champagne, mbona uliza wasanii wa mwa walipata probleme moja. Ni hatari sana. Sasa la famille. Yeah.
Tunazoea wasanii wengine wanapewa nafasi na management, ndio wanapewa na magari na nini.
Sasa ma management mingi saya, ma management mingi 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 mbashishe na management mingi hawana franga. Sasa kwa vitu watu wanasabwaka. Bangwana sababu kama baboss ni bafana. Usipime kudharau shabiki mu maisha yako hata siku moja. Miziki tumefanya juu ya banani, juu ya mashabiki.
Bashabiki ndio babosi. Shabiki kama ukii mshow unapiga ukipiga swata watu wanakucheka. Kama ukupata watu mshow hautapata franga. Maana ule shabiki ndio analeta franga mshow. Ule shabiki ndio mwenye iko capable saa hii kama hivi tuko tunavifanya hapa na mwe mko hapa juu watu tunaviangalia ndio wale mashabiki. Maana na mwe journalist mheshimie bashabiki. Juu wakisema bashabiki wakisema tu sai sai. Ai Isaac tunataka uende Etazini. Ndio batakufuata watakutoa hapa Burundi wanakupeleka. Tunataka sai sai alani tukutoa hapa tupeleke Etazini. Batakutoa hapa tunakupeleka wanakupeleka. Na wewe nikutae.
Mista Champagne, mimi na maswali mawili ambayo ningependa kuyajua. Kwanza nitaka kujua kiasi gani ambacho kilichangwa na mashabiki zako na gari ile ambalo umelinunua ni thamani ya pesa ngapi? Maswali hayo tu mawili.
Okay, platform show hiyo sasa. Gari ni ya 9 millions. 9 millions ya mafrabu na kiwasema kiasi?
Kiasi ambacho mashabiki walichanga.
Ah, okay. Kiasi ya mashabiki walichanga ewa, inatambuka 9 millions. Inatambuka 9 millions. Inatambuka 9 millions. Juu nikichanga na zangu zemi nilikuwa niko nazo, nikichanga na za mashabiki vraiment zinatambuka 9 millions. Juu deja gari ilifika napigwa entretien moya ya nguvu sana. Mwende muingie ndani musikie kisi mnanuka. Muingie mwele gari musikie. Ukiingia mwele gari uko munani, uko muneji. Climatiseur ya ajabu. Si mtu aingie tuende tutafilme. Climatiseur ya ajabu. Aishimami ushimi bila ya kusema seo ndona pale full tank. Mningia ku si juu franga zilibakia za mingi. Full tank. Mwanza ko ba nani? Ba boss lady ba na Diabo na Nadine boss lady. Utakosa kwa full tank ya. Ndio hivyo. Donc kulibakia franga za mingi na kitu kingine gari iliuziwa ya 9 millions. Mtaifilme mtaiona iko pale. Gari sio yangu, hiyo gari ni ya bafana. Na hapo ndio batafilme biko wanaitembeza. Hiyo sio yangu, hiyo gari ni ya bafana. Balinipatia. Bakisirika tu wanasema tu figu wake nyang'anya, batanyang'anya tena Mr. Kata.
Champagne, mimi kama Indundi nilikuwa na swali moja kuhusiana na gari, kwa sababu tunakaa hapa kwa sababu ya gari. Kwanza nikupongeze kwa sababu kama sijakosea, wewe ndo msanii wa kwanza dunia nzima kuomba mashabiki wakufanyie kitu na wanatimiza muda mchache, lakini kuna wengi hawakuungana na wewe kwa hilo jambo. Kwanza ujumbe kwao, ulijisikiaje kuomba gari na wengine wakanenga hilo neno?
Okay. Question ya bien sana. Sana sana Black J alikorogana. Lakini alikorogana sana, aliandika vitu vingi sana kwa mastati. Akitaka nitamtaa, akitaka vume. Gari iko pale. Ule ni ndugu yangu. Ni tulipita vitu vingi sana. Tena ni kwangu ni kama grand frère. Gari ishakuwa, balikuwa na yani vya bongo, balikuwa na yani hivi, na yeye baliandika andika vile tu, balikuwa yani vya bongo, wengine maroho mubaya. Gari iko pale sio yangu mimi peke, ni yetu si wote. Siwezi nikaona Black Jim njia nimwache. Haiwezekani. Iko pale kama ni atakuwa anakuwa na shida, iko anatenda mu vitu vyake. Aki achukue gari aende mu vitu vyake juu anapenda mwanamke sana. Achukue. C'est ça. Achukue anaenda yake maenda kama ataenda kutafuta mwanamke, hakuna probleme. Gari iko pale, ni yetu si wote. Si ni vya dunia, ni vya dunia.
Gari iko pale ya dunia ni yetu.
Ni vya dunia, tutakufa tutaviacha.
Lakini kuna swali lingine waliuliza, je, unaomba gari permis watakulipia essence ikiharibika vipi? Uwezo wako ukoje?
Eske unaona kama sai bafana biko na kamata decision ya kusema banitoe hapa banipeke Etats-Unis? Bengine biko sema bengine hivi sasa biko wanafanya ubishi ba Etats-Unis na ba Belgique na ba Canada biko wanafanya ubishi. Bama wanasema ataanza Canada. Bengine wanasema Etats-Unis na tobole le siri hapa sai. Kisha bale biko wanafanya ubishi ya franga ya kunitoa hapa banipeke Etats-Unis, Canada, Belgique. Unani franga ngapi? Ya visa tu, ya ticket, ya restauration, ya vile vyote. Kisha utokea niambia sasa hii kama mimi niko tembelea gari ya 9 milioni. Mtaniambia nani permis. Mimi niko mtu wa ajabu. Hivi mamu kwanza kama mamu kama niko msanii wa nchi. Niko msanii wa nchi. Permis sio problème, problème kidogo sana. Clip tu yo peke. Clip yo peke. Ni permis.
Baba unayo hapo?
Franga ya clip ni permis.
Ipo unayo?
Mwatani nibaoneshe naye.
Tuwazibe midomo wale.
Nibaoneshe permis.
Basi biko mgari utaenda kuwatatiza mu.
Mtaenda tutaenda siku yote basi tushamaliza conference. Hatuyamaliza. Alors message nitatoa ku bale watu wenye waliongea sana gisi ulisema.
Oh, naweza nikawaambia kwamba mimi niko artiste musicien na sina roho mbaya na mtu, na niko mtu ambaye najituma, natafuta maisha yangu. Tupendane. Muziki itaendelea kama tupendane. Kupendana ni kitu kikubwa sana, tusitafute kunaingiliana, tusapotiane, ila tuevite kutukanana, tuevite kukritikana. Na kritike mtu, mimi sikuwa na hiyo tabia ya kusema sio kustati mtu alifanya hivi na hivi na hivi, kuna maprojet yako niende kustati kwa sababu mtu aseme kwa sababu ala niko na prepare kitu fulani natafa hivi na hivi, kisha mimi niende kustati. Mimi naona kuna mtangazaji mmoja hivi hivi tu yuko nafanya atakuwa tente uko na prepare vitu. Ni kama gisi nilimchana, nikisema gisi nilimchana nani, nilimchana huyu mtangazaji huyu Petit juzi juzi. Ni direct, tuko munani, tuko Buja Flavor, tunaambiana ukweli.
Mtangazaji upi kama sio?
Kama nisema juu ya nani Landry. Alianza bien, batu wakafuatilia vitu yake bien, mais mu vitu yao wakatia vitu ya nini? Vya vitu ya ubaguzi. Ndafanyisha interview huyo, sitafanyisha interview huyo. Ndafanyisha interview huyo, sitafanyisha interview huyo. Unaona? Sio yeye. Mimi nikia comprendre kama ni boss wake ya kesi. Anatumikisha busani mkazi. Unaona? Ni makosa. Ukiangalia leo banaanza fanya interview na watu fulani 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 fulani. Mais tofauti na nyie, batu yote mnakuta ukiangalia hapo unakuta ni huyu, ukiangalia huyu unakuta hata kwa underground mnafanya emission, hata kwa fulani mtafanya emission, hata kwa fulani mtafanya emission. Ça c'est bon. Alors ndio maana nitasema kiufupi, nitasema nini? Deja bakienda petit deja babiko na banaanguka. Namwambia si sio kumkritiki na mconseil. Deja bashaanguka ni Wakala TV deja shaanguka. Ni kama Ismaili iko atafuta success, ashapotea, iko mkambi. Anapotea. Anakuwa atafuta success. Acha tumpatie success juu ni ndugu yetu. Mais ile success tunampatia itamsaidia kitu. Ingekuwa tasema basi tungepatia success, anaposte kwa Facebook, Facebook inamulipaka, sasa watu wanakommente ça va. Mais mulipi kitu, emsaidii kitu, c'est comme si unajisumbua bure. Balikuwa wanasema oh gari haitakuwa. Gari deja iko. Balalamika oh Champagne anafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Deja kwa basanii benisikia sasa ya majina. Mais nilisikia nao wanasema keno ifo wachangie nao magari. Ya nini? Ya kutembelea.
Unamnenga Lolilo.
Hapana, sikusema lolo.
Yake nje kasikika, naomba wawachangie.
Yenye alisema sijui wewe unasema jina lake.
Umeposti kipisi hicho na wewe.
Sasa yako kipo hicho.
Kwani hukujua kama Lolilo ipo baba?
Basi ni vya siri. Sio vya siri, si aliongea. Na tulikuwa kule vile Katumba. Tulisaidia watu Katumba. Kuna watu hawakuposti lakini walifanya critique, lakini tulifanya ni vitu vizuri sana. Leo kuna watu wengine wanaanza enda sasa saidia juu waliona kama tulifanya hiyo vitu. Atuke vifanya eske wengine bangeenda abange kumbuka. Ifale kufanya vile juu wengine bafike na kumbuka, acha na sisi twende, acha na sisi twende, acha na sisi twende. Njoo kisi binakuwaka na njoo kisi binaanzaka.
Sasa ni kidogo kama sijakukata kauli, kuomba mashabiki wakununulie gari.
Ndio.
Je, ilikuwa hauna uwezo au ulitaka kufika kwa lengo gani?
Okay. Kwanza nilikuwa nataka objectif ya kwanza nitanioneshe nguvu yangu kwenye iko. Objectif ya pili, kuna watu wanakuwa wanaandaa mashow, wanaandaa maconcert, banakuwa wanawazia kama bakutiwe artiste mu show, sawa, banakuua nguvu na maisha yako itakufa. Ifo bako najua kama pouvoir yote ni ya bafana. Donc nitatoa mfano gani kuonesha kwamba kila msanii wote mwenye naye banambaniaga mshow bako ba petit bengi sana tunabayua abapataki mashow. Basikuwe na jiokipe na ba promoter ya mashow, bajiokipe na bafana. Inamaanisha nini? Fana anatoa $100, fana anatoa $200 yake juu achange juu ya gari. Huko silke nikifaa concert ya $100 atashindwa kuya kuniona mwenyewe alichanga juu ya gari yenyewe hatatembelea. Anasikia fieri msanii wake atembelee ile gari. Sasa ndafanya show ya $100 yenyewe hatakia kuniona juu afurahi, atashindwa kutoa ile $100. Ataitosha. Maana sasa inaonyesha kama kwamba Mr Champagne iko capable kufanya hata show ya $100 États-Unis na bataingia. Kufanya show ya $100 nani sijui Canada wataingia. Burundi balichanga bengi sana. Sawa. Natoa mfano wa karibu. Saido Berahino. Sawa. Sio kusema nitae batu yote. Mais kama na mutaya jina yake juu ni star. Sawa. Star international. Tena joueur wa équipe nationale Intamba mu Rugamba. Na ile mkapiteni na mumerite. Saido Berahino ile mkapiteni na kumerite parce que ilionyesha exemple moya ya nguvu sana. Sawa. Sisemi sio kusema semi na sema semi mpaka bajoueur wengine bote batoshe no. Lakini kwanza yeye alifika anatoa example. Aliona mimi na poste sikumulomba wa watu, mais aliona tu kama Champagne iko na besoin ya gari, benye banasikia banisaidie.
Ananifollow bien sûr, alibiona. Niseme franga alitoa. Sitasema franga alitoa, mimi nasema tu kiu alitoa mamilioni. Est-ce que ça va?
Lakini Champagne hapo hapo unatuacha kwenye matata sasa.
Okay.
Yawezekana wewe ukawa na mamilioni ma 20, ma 30 au 50, kwa sababu Berahino mwenyewe anaweza kanunua kama bule 10 akakupatia fanya business.
Sikia sasa. Berahino iko babangu mkubwa. Sawa. Berahino haiko babangu mdogo, haiko vipi? Sawa, nataka kamate wa hivi ugali kwa vile bukumi alikuwa ananipatia tu, anipatie tu. Niko bibi yake. Mie sawa, niko parmi ba musiciens banapendaka. Mie niko msanii wa nchi, sawa, kwenye yeye anachezea football. Sawa, mimi niko rafiki yake. Unanisikia? Nguvu yenye aliona mimi najituma mwayo, na yeye anaongeza nguvu. Sio kusema ni kamata sio gari 10 sasa Champagne kamata. Inakuwa luenge sasa hii. Watakasema sasa watasema wawili mnakuwa suspect. Ai tu tunaenda kupatia gari 10. Ah, haiwezekana nipatie gari 10. Unaona? Ilikuwa ni mchango, il fallait batu bachange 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 bachange. Mais alitia franga ya kuonekana. Unaona? Kama mimi namtaya parce que ni star. Nikisema nianze taya watu bote balinichanga, bako wengi sana. Sitaweza kubataya, tuta tukaanza saa hii, tutamaliza emission busiku, tutaendelea mpaka kesho tena. Unaona? Mais kama mimi namutaya juu na yeye kuna watu wanasema oh ae Champagne, mimi na mimi nilitoa kunitaya, na mimi nilitoa kunitaya, na mimi nilitoa kunitaya, na mimi nilitoa kunitaya. No. Balitoa wengi. Kama mimi namtaya Berahino parce que Berahino ni star. Alionyesha example, alionyesha mfano kwa wengine wachezaji kama yeye ndio capitaine de l'équipe na akafanya des gestes parce que hakuna joueur mwenye ajui kama Champagne alikuwa na besoin ya gari, Champagne alikuwa na besoin ya kutembelea mnini mugari.
Champagne, kwa kumalizia, kwa sababu unaona muda tutaongea sana, tuwachoshe watu. Kuna ujumbe umeandika ukasema shabiki wa Mr. Champagne ajisikie fier kuwa ni shabiki wake kwa sababu kuna kitu alichanga maishani mwake. Ujumbe unaweza kuwapatia mashabiki wako?
Okay. Ile nilimaanisha nini? Mashabiki wote wa Mr. Champagne mko wananifuata sai. Kote kwenye muko, mujisikie fier. Dunia mzima sai inajua kwamba Champagne ndo msanii wa kwanza duniani ambaye alisema please, niko na shida ya gari, na gari mukabifanya na ikapatikana. Sasa saizi kila shabiki wa Mr. Champagne ukifika fasi sema na fieri, mimi nakuwasha na Mr. Champagne. Sasa utasema vile watu huko nao wanasema hawa wanachanga franga bila mchezo. Hawa wakishasema tu tumefanya hivi wanafika natoa. Donc bafana yangu dunia mzima inabajua kama mko baboss. Mko baboss. Bubose sio mpaka mtembee ma Lamborghini. Bubose sio mpaka mtembelee sio mandege. No. Bubose ni ile roho yenu mko nayo. Sawa, ya upendo, ya kutosha, sawa, na ya kupenda msanii wenu, na ya kupenda mziki ya msanii wenu, na ya kupenda mziki wa Buja Flavor, kupenda mziki wa Afrika na kupenda mziki wa East Africa. Na ba promettre mie kama Mr Champagne, na ba promettre bafana 2020, je vous promets, chunga nitoe filme bafana, na ba promettre, ndabisema na muanglais, na ba promettre 2020 haitaisha si abafanyia featuring kubwa sana, na nitafanya na msanii kutoka Tanzania. Featuring kubwa sana, sitaki kumtaja jina yule msanii, lakini yule msanii ndio mwenye anaongoza Tanzania. Na ba promettre mimi Champagne nabisema. Okay, I promise, this is my fans. Promise you. Ah, kwa watu wengi maki hai. Unasemaje?
To all of you guys.
Eh?
To all of you guys.
To all of you guys. To all of you the fans. The promise, the featuring.
Yeah.
The nice featuring, the king featuring, the featuring number one in East Africa, in Africa. The fans, I love you, I like. Thank you.
Kwa Kirundi
Abafanzi banje, I promise. Unachanga. Abafanzi banje ndabakunda cyane. Kwanza iyi muduga irakomeye cyane, tufise featuring izoja, isi featuring irakomeye cyane.
Featuring ya ajabu sana iko nakuya ya nguvu sana. Mtafurahi. Sasa hivi manake pale wote walikuwa wanaongea mambo mengi hivi, wanakuwa kwenye miko hivi wanasikia kizunguzungu ya ajabu. Aliniacha mwenzenu na kizunguzungu. Oya, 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 oya. Benye walikuwa wanatukana na wapatia pole. Hivi kwenye biko kwa pekenya meno, msipekenye meno. Biko tu bien. Biko bien. Kama mnakuwa besoin, mbo. Nani nitapatia 100,000 mtapelekea Ismaili, si kama mko mnaona contact yake, mtamtumia kama ni mlimikash, si ili anatumikisha ni mikash M-Pesa. Ndio zilibakia kwa gari. Anatumikisha ni mikash M-Pesa. Ah, msicheck, niko serious. Yeah, ndapatia nayo après kipindi, mumtumie imsaidie parce que nasikia ase njegele na msumbua sana mkambi. Sana kula njegele ajabu. Ni hatari kweli, gari ishanunuliwa. Bafana yangu. Vraiment sijui niseme hai. Muko ba number 1. Mwe njo kila kitu. Na baheshimiaga, naendelea kubaheshimia. Juu mnanionyesha kitu kimwake hakijawahi tokea. Hakijawahi tokea hata siku moja. Na niko si ke nikifanya show hata ikuwe ya dolari 10 mtalipa na mtaingia. Paske mnanipenda. Na tutavifanya. Na hakuna matakatala. Na atapinga hakuna. Msanii wenu wa Boga Champagne. Oh, bafana. Imepasuka. Aliniacha mwenzenu na kizunguzungu. Oya, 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 oya.
Muda si mrefu tunakuja kuliona gari lake hilo ambalo amelinunua. Limenunuliwa hapa hapa nchini Bujumbura, hapa nchini Kumrazi, hapa nchini Burundi. Kwa hiyo kama unavyoona amesema kwamba ni gari ambalo amelinunua afu baadaye akalifanyia kidogo maboresho, alifanya maboresho kidogo mle ndani nini ili gari lionekane kidogo la muonekano wa kistar. Kwa hiyo gari na lenyewe limekuwa star, gari limekuwa maarufu kuliko msanii mwenyewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Mashabiki kwa kweli mna nguvu kubwa sana kwa kumwezesha Mr. Champagne kuweza kupata gari. Kwa kweli mmefanya jambo la maana sana afu kubwa sana. Tunasubiria msanii mwingine ambaye ataweza kujitokeza hadharani kwa adai na yeye wamnunulie gari mashabiki. Sijui kama itatokea hiyo. Na hii ni rekodi kabisa dunia nzima, sijawahi kusikia kitu kama hichi yani. Msanii kununuliwa gari na mashabiki. Sijawahi ona hiyo. Du, Champagne mwenyewe yuko kwenye mpini kabisa yani, mnaona hapa mambo ni amazing sana yani. Du, I say mambo ni mazuri sana, mambo ni mazito. Mambo ni mazito sana yani. Inabidi tuangalie kama ana leseni jamaa. Tuangalie kama ana leseni kwa sababu ilikuwa
Ziwa 9 millions. Gari deja hii, bafana bote ba Mr Champagne, mujisikie fier, hii gari ni yenu na kitu ambacho mlifanya sitasahau maisha yangu. Hii ni zawadi mlinipatia, ni kumbukumbu kubwa ambayo hata nikikuwaka stare sana wa dunia nzima international wa nguvu sana zaidi ya gisi niko, itabakiaka histoire maisha yenu kila wote mlichanga na ule hata mwa kutosha. Najua kama participation yake kwa kuomba ilisaidia, participation yake kwa kushare hata kazi zangu ilisaidia, participation yake juu ange share kazi zangu kama bale bengine samwa naye abange ni juaka baada ba contribuer kwa hii pesa yenyewe walifanya leo. Na washukuru sana wote bafana wangu, mujisikie fier. Najua kwamba kuna wale walitoa ma $100, kuna walitoa ma 1 million, kuna wale walitoa ma $1, $2. Mwe wote mko ba maana sana, mko ba muhimu sana, mko watu ya ajabu sana, na mimi nabapenda, nazidi kubapenda. Yani mujijue kama kote kwenye muko bafana wenye muko na roho nzuri.
Baba mchuma una mota.
Unasikia harufu?
Mchuma una mota.
Nikuoneshe hii niliuza bei sana. No, hii iko humu. Hii iko bei sana. Unasikia harufu? Mtie mwingize kichwa.
Baba uko vizuri?
Ndugu mtazamaji, kama mimi acha niwe.
Ingia. Moko bone.
Platform Show. Platform Show.